Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Na lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema nguvu za dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi ni torati. Mara nyingi wapo watumishi ambao wanafikiri kwamba kwa kukemea dhambi kila siku wanaweza kuwafanya watu wakaacha dhambi. Wanaweza kuwafanya watu wakaacha dhambi. Lakini neno la Mungu limeweka wazi, na hasa tunapojifunza habari ya taifa la Israeli, Mungu aliwapa torati, aliwapa torati. Na hata baada ya torati kupewa, bado wana wa Israeli waliendelea kutenda dhambi. Pamoja na kuwa kulikuwa na vitisho vingi, watu walikuwa na uwawa, watu walikuwa wanafanya nini, lakini makosa yale yale watu waliendelea kuyafanya. Taifa la Israeli liliendelea kumkosea Mungu. Hata kama watu walikuwa wanakamatwa kwenye hili, mtu anakamatwa kwenye uzinzi, anapigwa mawe mpaka kufa. Watu wengi walikuwa wanakufa kipindi cha torati, lakini bado waliendelea kurudia makosa yale yale. Waliendelea kurudia makosa yale yale. Na kama torati ingekuwa na uwezo kumfanya mtu asitende dhambi, kulikuwa kuna sababu ya Yesu Kristo kuja. Kwenye Ezekiel, Biblia, neno la Mungu linasema kwamba Mungu aliwapa sheria ambazo hawakuziweza. Kwa Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mwanadamu hataweza kuziishi hizi torati, hizi sheria ambazo nimewapa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Yesu, kwamba Waisraeli itakapofika wakati kwamba wameshindwa, waseme kwamba tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Yesu. Kwa hakuna namna ambavyo watu tutawapa masharti mengi na kukemea dhambi kila siku, alafu kifikiri kwamba ndio tiba dhambi. Yanasema kwamba dhambi isikemewe, sicho ninachomaanisha, lakini ninachosema kwamba kanisa ambalo kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa wanakemea dhambi, mara nyingi hilo kanisa linakuwa na watenda dhambi wengi, watenda dhambi wengi. Kwa neno limeweka wazi kwamba nguvu za dhambi ni torati. Jinsi ambavyo unazidi muda mwingi, asilimia kubwa unatumia kukemea dhambi, na ndivyo unavyotengeneza watenda dhambi wengi. Ndivyo unavyotengeneza watu wengi ambao wanajifanya kwa nje kwamba ni watu wazuri, lakini yako mambo mengi ambayo wanafanya kwa siri ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa Wakorinto wa kwanza 15, 15, 15, 5 mpaka 6. Wakorinto wa kwanza 15:56, Wakorinto wa kwanza 15:56, Wakorinto wa kwanza 15:56 nasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati, na nguvu za dhambi ni torati. Torati haikuweza kuwafanya wana wa Israeli wafanye yale ambayo yanampendeza Mungu. Pamoja na vitisho vingi ambavyo vilikuwepo kwenye torati, pamoja na adhabu nyingi zilizokuwa zinatolewa kwa kukiuka torati, lakini bado Waisraeli waliendelea kutenda dhambi. Waliendelea kutenda dhambi. Na ndio maana Biblia imeweka wazi. Narudia tena kwamba Biblia imesema kwamba torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Yaani ifike wakati kwamba Wayahudi watambue kwamba wanamhitaji Yesu, kwamba kwa nguvu zao, kwa akili zao hakuna namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kwa Yesu alikuwa ni muhimu mno. Yesu alikuwa ni muhimu mno. Ni muhimu mno. Kwa kanisa ambalo linahubiri dhambi kwa sehemu kubwa, kwa asilimia kubwa, mara nyingi linatengeneza watu wengi ambao watakuwa ni watenda dhambi. Watenda dhambi. Kwa huwezi kunakemea dhambi kwa muda, kwa asilimia kubwa, alafu kategemea kwamba watu hawataacha kutenda dhambi.
Ataacha kutenda dhambi. Kama ingekuwa hivyo, Wayahudi walingekuwa kwanza wao kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwanza walikuwa na uwawa, na sembuse sasa hizi ambapo watu hata kama akitenda dhambi hafi. Watu wanaendelea kuzini tu, watu wanaendelea kufanya tu mambo machukizo mengi mbele za Mungu. Lakini kipindi kile ilikuwa kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo Wayahudi walikuwa wanapewa ambazo adhabu yake ni kifo, lakini bado watu wanaendelea kutenda dhambi. Bado watu walimwacha Mungu. Bado watu walifanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa kukemea dhambi kila siku sio tiba ya dhambi, sio tiba na dhambi, sio tiba dhambi, sio tiba dhambi. Hayo mambo hayasaidii kuzuia tamaa za mwili, hayasaidii. Na ndio maana kulikuwa na haja ya Yesu kuja ili tuwezeshe kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya dhambi. Wakolosai 2:20, Wakolosai 2:20 nasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia tena chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Asema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkiyafuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Kwa neno linaweka wazi kwamba kama kweli nyinyi mlikufa mkayafia, mlikufa, kama kweli nyinyi mlikufa, ikiwa mlikufa pamoja na Kristo na kuyaacha yale mafundisho awali ya ulimwengu, kwa nini tena kujitia chini ya amri? Narudia tena, sio kwamba niko kinyume na kukemea dhambi, lakini ninachozungumzia kwamba kukemea dhambi kwa asilimia kubwa hakuwezi kumsaidia mtu kuacha dhambi. Na ndio maana hata ndani ya kanisa, hata wale wanaomkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wapo bado watu wengi wanaenda kinyume na kile ambacho Mungu ameagiza. Na kile ambacho Mungu ameagiza. Watu wengi wamechallenge habari ya neema, lakini neema pekee ndio ambayo inaweza kumwezesha mtu kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Wengine wanasema kwamba neema imeruhusu dhambi, kwamba neema imekuwa kama tiketi ya watu kufanya dhambi, lakini watu wanaendelea kutenda dhambi hata bila hiyo ruhusa ya kutenda dhambi. Kwa kukemea dhambi hakuwezi kumfanya mtu asifanye dhambi, bali neema ya Mungu ikifunuliwa kwa mtu ndiyo inayomwezesha kushinda dhambi. Neema ya Mungu isipofunuliwa kwa mtu haiwezi, huyo mtu hawezi kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hata kama ukikemea dhambi, hata kama ukikemea dhambi kila siku, bado watu wataendelea kutenda dhambi. Bado watu wataendelea kutenda dhambi. Watakachofanya, watajificha. Lakini wakija kanisani watajifanya kama watu ambao wako vizuri. Wako vizuri. Kwa wakati wa Torati kulikuwa na adhabu kali na vitisho vingi, lakini bado Wayahudi waliendelea kufanya dhambi. Waliendelea kutenda dhambi. Ukikemea dhambi sana, kuna uwezekano wa kutengeneza wanafiki wengi ndani ya kanisa watakaojifanya kwamba ni watu ambao ni watauwa, watakaojifanya kwamba watu ambao ni watakatifu, lakini yako mambo mengi ambayo wanafanya kwa siri ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Neema ya Mungu pekee ndiyo inayotuwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Na ndio maana Mtume Paulo barua nyingi alizokuwa anaandika alikuwa anamalizia na neema, kwamba neema ya Mungu na iwe pamoja na nyinyi. Nyaraka nyingi kufuatilia za Paulo alikuwa anamalizia na neema. Na neema. Kwa nguvu za dhambi ni Torati. Torati ndio inayofanya dhambi iwe na nguvu zaidi. Torati ndio inayofanya dhambi iwe na nguvu zaidi. Na ndivyo hata sasa utakapohubiri sheria zaidi, ukaacha neema ya Mungu ambayo ndio inaweza kumwezesha mtu kukataa uovu wa kila namna, unatengeneza watenda dhambi wengi ndani ya kanisa. Narudia tena, neema ya Mungu peke yake ikifunuliwa kwa mtu ndiyo ambayo ina uwezo wa kumfanya mtu aishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi.
Kukemea dhambi kila siku hakusaidii watu kuishi maisha matakatifu. Kukemea dhambi kila siku hakusaidii watu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Neema ya Mungu ikifunuliwa kwa mtu ndiyo ambayo inamwezesha mtu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tito 2:11 mpaka 12. Tito 2:11 mpaka 12 nasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa na ulimwengu wa sasa. Hivyo neema ya Mungu ikifunuliwa kwa mtu inamfanya aishi maisha matakatifu, inamfanya mtu aishi maisha ya utauwa. Anasema maana neema ya Mungu imeokoa wanadamu, imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi, kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa kukemea dhambi kwa asilimia kubwa hakuwezi kusaidia watu kuishi maisha matakatifu. Neema ya Mungu peke yake ikifunuliwa kwa mtu ndio itakayomwezesha kuishi maisha ya utauwa, ndio itakayomwezesha kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha matakatifu. Kwa watu wanahitaji kufundishwa upendo wa Kristo ulivyo. Watu wanahitaji kujua hii neema ya Mungu ambayo ilifunuliwa kwetu, hii neema ya Mungu ambayo ndiyo ya kipindi hiki cha sasa cha Agano Jipya, kwamba tunasema kwamba ni kipindi cha neema. Na narudia tena, neema sio tiketi ya kufanya dhambi. Biblia imeweka wazi kwamba neema ya Mungu inapofunuliwa kwa mtu, neema ya Mungu ilipofunuliwa kwetu, hiyo inatufundisha kuacha ubaya, tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Neema ya Mungu peke yake ndio inatuwezesha sisi kushinda dhambi. Kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa jitihada zetu hatuwezi. Wayahudi walijaribu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa jitihada zao, kwa nguvu zao, lakini ilishindikana. Walishindikana. Walikuwa ni watu wa kuanguka anguka, walikuwa ni watu wa kufanya maovu mengi. Hata kama Torati, sheria walizokuwa wamepewa zilikuwa na masharti magumu na adhabu kali, lakini bado waliendelea kutenda dhambi. Narudia tena, ndio maana Biblia imesema kwamba Torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo, kwamba Wayahudi watakapojitahidi kwa jitihada zao wakashindwa, waseme kwamba tunamhitaji Yesu, kwamba tunamhitaji Yesu. Sasa tunamhitaji Yesu. Yesu peke yake ndio anayeweza kuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Roho Mtakatifu peke yake ndio anayeweza kuwezesha wewe kuishi maisha ya ushindi juu ya dhambi. Neema ya Mungu ikifunuliwa kwako ndio itakayokuwezesha wewe kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa jitihada zako, kwa nguvu zako hauwezi. Neema ya Mungu inahitajika. Neema ya Mungu inahitajika. Kwa hiyo nguvu ya dhambi, kumbuka kwamba nguvu ya dhambi ni Torati. Nguvu ya dhambi ni Torati. Nguvu ya dhambi ni Torati. Tuache kutumia asilimia kubwa kukemea dhambi, haitasaidia watu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wanahitaji watu wafundishwe habari ya neema ya Mungu, wafundishwe upendo wa Mungu jinsi ulivyo, wafundishwe vizuri ili wajitambue ni kitu gani ambacho Yesu alikuja kukifanya. Kwa sababu kama sheria tayari zilikwisha kuwepo hata kabla Yesu kuja, lakini hazikuwafanya watu waishi maisha ya utauwa. Bado waliendelea kutenda dhambi, bado waliendelea kutenda dhambi. Kwa ilibidi aje Yesu, aje Yesu. Na akija Yesu ndiye atuwezeshe kuishi maisha ya utauwa. Na huyo Yesu yupo mpaka sasa. Unachomhitaji ni Yesu. Kwa akili zako huwezi, kwa nguvu zako huwezi. Neema ya Mungu ifunuliwe kwako. Neema ya Mungu ifunuliwe kwako ili uweze kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Mungu akubariki sana. Kumbuka, narudia tena, nguvu ya dhambi ni Torati. Jinsi unavyokemea dhambi zaidi zaidi, na ndivyo ambavyo kuna kuwepo na watu wengi ambao wanaendelea kutenda dhambi. Cha msingi watu wafundishwe neema ya Kristo, wafundishwe ni kile ambacho Yesu alikuja kufanya na matokeo ya kile ambacho Yesu alikuja kufanya. Paulo anamwandikia Tito asema neema ya Mungu, neema ya Mungu yaokoe wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, kukataa ubaya, kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi maisha Kwa kiasi na haki na utauwa. Kwa neema ya Mungu ikifunuliwa kwa mtu ndio itakayomwezesha mtu kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kukemea dhambi kila siku hakusaidii watu kuishi maisha matakatifu, hakusaidii kuishi watu maisha matakatifu. Zaidi zaidi ndivyo tutengeneza watu wengi ambao wanajifanya ni watakatifu, lakini mambo wanayofanya kwa siri ni machukizo mbele za Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya yangu. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Subscribe mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.